Bido Sport TV, kisima cha burudani. Leo hii tupo maeneo ya Nzuguni, wanapaita Madeje Kanisani, na nipo na shabiki wa soka. Tuzungumzie kuhusu soka, tuzungumzie mchezo wa Simba ambapo jana walikutana na Stellenbosch kutoka South Africa, na Simba ameibuka na ushindi baada ya kupata ushindi wa walipokutana mara ya kwanza na Stellenbosch na hatimaye kuvuka kuingia hatua ya fainali. Tuko na shabiki wa soka, shabiki wa Simba Sports Club, yaani mnyama, azungumzie mchezo huu. Habari yako? Majina yako ni nani?
Naitwa Agrey Mtego.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Hongereni kwa kuvuka kuingia hatua ya fainali.
Asante sana, asante sana, tunashukuru. Sisi ni kawaida yetu. Walisema sana kwamba tunaishia hapa, kauli zinabadilika badilika kila kadri tunavyokwenda, kauli zinabadilika zinabadilika, hatimaye sasa mnyama Simba amevuka kuingia nusu, amevuka kuingia fainali rasmi sasa. Na hii sasa hatubabaishi wala hatupepesi macho, yaani hii mnyama anabeba ndoo, kwa sababu haiwezekani kombe tutaanzia sisi ugenini Morocco. Baada ya hapo tutakuja kufunga hapa hapa kwa Mkapa. Kombe litakuwepo kwa Mkapa. Hatutaruhusu kombe litoke kwa Mkapa liende Morocco. Kombe litabaki hapa hapa Tanzania. Na hii kwa mara ya kwanza. Nakumbuka Rais Magufuli alishasema kwamba bwana, natamani Simba wawe wa kwanza kulileta kombe la Afrika hapa Tanzania. Na imani kombe linabaki hapa hapa Tanzania, halitaondoka. Kombe litakuwepo hapa hapa na litaondoka. Halitaondoka.
Wewe kama mwana Lunyas, mlitegemea kuvuka hatua ya nusu fainali na kuingia fainali?
Tulitegemea hivyo kutokana na namna viongozi wetu wamejipanga, timu pia wachezaji, tunao wachezaji quality kabisa. Hauwezi kulinganisha na takataka zingine wachezaji wengine. Wachezaji tulionao Simba Sports Club ni wachezaji wa kimataifa, ni viwango vya juu kabisa. Huwezi kulinganisha na viwango vya timu zingine. Simba Sports Club ina wachezaji wakubwa wenye viwango vya juu vya kimataifa kabisa. Mfano ukimtoa pale Mpanzu anaweza kucheza pale Real Madrid akacheza vizuri kabisa.
Ahuaje?
Huyo ndo usiseme kabisa. Pale Barcelona huwa pale anakichafua vizuri kabisa.
Sawa, jana mmeshindwa kuscore na wanasimba walitegemea at least mngepata hata goli moja kuwaweka katika hatua nzuri zaidi, lakini hata hivyo Mungu amesaidia, kikosi cha wanasimba kimeibuka na kimevuka hatua hii ya nusu fainali na kuingia fainali. Unafikiri shida ilikuwa wapi mkashindwa kupata alama tatu tena pale?
Kocha wetu sisi ni mjanja sana. Alivyoenda aliangalia mfumo wao namna wanavyocheza. Wao wanataka nini? Kiukweli kipindi cha kwanza kwa muonekano kocha alitaka kwanza sisi tupate goli. Lakini kwa bahati mbaya ikawa imeshindikana. Sasa ikishindikana kupatikana goli kwa kipindi cha kwanza, basi tunarudi sasa tu defense ili tulinde kile tulichokuwa nacho, tunalinda mtaji.
Kazuie.
Kwa tulilinda mtaji wa goli moja. Japo kwamba aliudharau ule mtaji wetu wa goli moja, amefunga goli moja, lakini limetusaidia. Nguvu ya goli moja wameiona nafikiri bila shaka.
Wanasema eti jana mlinyimwa penati, ni kweli?
Kiukweli ile ni penalty halali kwa sababu Kibu kwa mara ya kwanza aliguswa kwenye mguu, lakini pia akaguswa kwenye mkono. Ilikuwa
Mbona kama ilikuwa rahisi sana?
ule ni ujanja wa mchezaji, lakini hata hivyo tunashukuru VAR iliangalia wakasema sio penalty.
Unajua Kibu ni mchezaji mbavu sana, na VAR walivyoona waliona kama mkono ulikuwa si wa kumwangusha, si wa kumwangusha Kibu
Ni moja ya ujanja wa wachezaji. Kwa ile alivyoona kaguswa akaweka, na ndio maana hata refari mara ya kwanza kabisa akaweka kabisa kati pale, akaweka pale penalty. Lakini baada ya kuangalia VAR ikaonekana kwamba si penalty.
Kwa kweli kama jana Simba sehemu alipokosea ni kwamba kweli, msema kweli, jana ndo ni golikipa, jana ndo ametubeba kwa kweli, na
sana. Yule ndo mnyama halisi sasa.
huyu ndo Mnyamwezi. Na nyingine kweli kweli jana kocha amekosea sana kutoa ile mchezaji Mpanzu kutoa, kwa sababu wale wengine ambao wameweka jana kweli wale bado ni wanafunzi, hawajui kukaba wale majamaa.
Mpanzu.
Kwa ndio maana kwa kweli jana kidogo tumezidiwa na nguvu, lakini Mungu ameamua kutusaidia sisi wa Tanzania na golikipa letu iko vizuri.
Mtacheza na RS Berkane fainali, mtaanzia ugenini na baadaye nyumbani. Unavyodhani kikosi chako cha Simba kitakupa matokeo chanya?
Akibadilika kwa kweli, hizi matendo sasa akibadilika kukaa nzuri na kwenye kambi na tunamsikiliza na mwalimu pia, na mwalimu pia amfundishe nzuri, tuna imani na tunatoboa.
Nini wafanye kikosi cha Simba Sports Club, lakini hata mwalimu Fadlu Davids?
Ni kwamba mwalimu tu naye pia aangalie na aongeze bidii kwenye jinsi ya kutoa kumfundisha wachezaji, na pia wachezaji pia au ashirikiane pamoja na wachezaji, na pia na hiyo kauli ambayo nimesema kwamba mambo ya kuridhika, na hiyo ni mbaya, kwa sababu kwenye kilabu ni washabiki na watu ambao anaumia kwenye moyo ni washabiki, sio wachezaji. Na kama wachezaji na sisi washabiki tunatoa hela kiingilio ili mpate mshahara, basi na nyinyi mfurahisheni washabiki, kwa sababu washabiki ndio mabosi wenu. Nicho
Mtazamaji wa Bido Sport TV, mambo yetu hatupoi hatuboi, bado tupo mtaani tukizungumza na mashabiki wa soka, na mahali hapa nipo na shabiki wa Young Africans, lakini na shabiki Mwana Lunya Simba Sports Club. Yeye ana furaha sana baada ya timu yake kuvuka nusu fainali na kuingia fainali. Habari yako babangu?
Salama, vipi hali?
Safi. Majina yako nani?
Richard Charles Musa, almaarufu Kibaura moja, Nzuguni moja.
Almaarufu
Kibaura moja.
Ki?
Kibaura moja, Nzuguni moja.
Sawa. Rasmi Simba amevuka hatua nusu fainali na kuingia fainali. Unajisikiaje kwa hilo?
Najisikia faraja kubwa yani kwa kuprove timu yangu.
Ushindi wenu Simba Sports Club umechagizwa na nini?
Ni support ya mashabiki. Ni support ya mashabiki na juhudi pia. Na kupata ushauri wa makocha.
Kikosi chako unakionaje kitakapoenda kucheza na RS Berkane katika hatua ya fainali?
Ya, nina imani ya kutosha kwa sababu sisi tunajiamini na tuna katika tumesha Simba kama unavyojua Simba waga tunajiamini tunapokuwa tunakwenda kwenye mawindo huwa hatukopeshi. Kwa hiyo tuko serious na tunaamini katika imani zetu tutafaulu, tutaprove kuchukua kombe.
RS Berkane ni timu kubwa, mmejiandaje kuikabili?
Ya, tuko ukiwa vitani lazima ujipange. Kwa hiyo tuko understanding na attention kwa ajili ya kupambana.
Sawa, wewe kama shabiki una neno lolote la kumwambia Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi kumkabili RS Berkane?
Ya, ni issue ambayo ipo mbele ni ushauri wangu ni kwamba niombe tu kwamba awe pange timu ambayo iko smart, ambayo iko attention kabisa kwa ajili wasilete mzaha, kwa sababu wakumbuke dunia nzima watu wanatizama na hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo inabidi washauri wachezaji wake wakae vizuri, alafu then baada ya hapo tunaamini sisi kama mashabiki kwamba kila kitu kitakaa sawa.
Kwenye mechi ya fainali kati ya Noma na Shabalala, yupi unatamani aanze?
Ya, mimi nadhani Shabalala.
Shabalala. Kwa nini Shabalala?
Ni umahiri wake.
Umahiri wake. Noma mbona hana kazi chafu?
Ni juhudi.
Au kwa sababu Shabalala ni mkongwe?
Ya, unajua tukizungumzia mtu ama mtu mzoefu katika upambanaji au katika uchezaji wa mpira, maana mtu anakuwa ana uzoefu, anafahamu ni namna ya kuwa convince wenzake, wachezaji wenzake kwanza waanzie wapi, wapitie wapi ili waweze kuprove mchezo wao.
Unaiona wapi Simba Sports Club katika mashindano haya na siku yenyewe ya fainali?
Una?
Unaiona wapi? Yani Simba atashinda kombe hili?
Ya, nina imani ya kutosha.
Kwa nini unasema una imani ya kutosha?
Tunajiamini.
Najiamini. Mwarabu atakufa kwake.
Yaani sisi hatuangalii mtu usoni. Siku hiyo lazima nyasi zinyofoke. Hakika.
Na baadaye Lupaso.
Yaani lazima timue vumbi la kutosha.
Sawa, asante sana shabiki wa Simba Sports Club, nikutakie wakati mwema. Mpenzi mtazamaji, ninaendelea na mahojiano haya na hapa niko na mwanamama shabiki wa Simba Sports Club na yeye kuzungumzia mchezo uliopita ambapo Simba alivuka hatua ya nusu fainali na kuingia fainali. Habari yako?
Salama, mzima.
Mzima. Majina yako nani?
Mimi naitwa Suzi John Ndogwe, naipenda Simba toka nikiwa miaka 10.
Mhm. Mm. Toka miaka 10.
Nashabikia Simba, anajitahidi na imani najiamini atapita.
Mhm. Mm. Unawaambiaje wanamama wenzio ambao wengine wanafikiri kushabikia mpira ni jambo ambalo halina maana?
Yaani mimi naambia mama wenzangu wawe wanashangilia mpira wa Simba, kwa kweli wanajitahidi.
Mhm.
Mimi saa ingine nakosa hata kula chakula kwa ajili ya Simba.
Mhm. Sawa. Nipo na shabiki wa Young African. Yeye azungumzie mchezo wa mtani wake Simba Sports Club baada ya kuvuka hatua ya nusu fainali na kuingia fainali. Mambo vipi?
Safi.
Majina yako nani?
Naitwa Amadi.
Simba Sports Club wamevuka hatua ya nusu fainali na kuingia fainali. Hii inakupa taswira gani, lakini umejisikiaje?
Kwanza imeniuma, ila haina budi niyapokee kwa sababu limeshakuwa imeniuma, yani imeniuma sana, maana watu hawa wakichukua ili kombe likija nyumbani, yani itakuwa shida sana.
Unasema ime? Mm. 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 Wataletea shida kama sio dharau.
Lakini nashukuru, tunajua safari ndio imeisha, kombe litabaki huko.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo aibu inayotufika sisi, yani kuona kombe limefika nyumbani afu linaondoka, itakuwa aibu kubwa sana.
Na wao. Mm. Maandiko matakatifu yanasema umuombee adui yako, lakini wewe unamuombea njaa. Hii ikoje?
Hamna, simwombei njaa moja kwa moja, ila tu namwombea tu achukue, lakini sasa akichukua moyo utauma, sababu dharau zitaongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndio haina jinsi kusema kombe libaki huko huko,
Lakini mbona ni kawaida ya watani? Mm.
hiyo kawaida, lakini kinachotakiwa kombe libaki
Mm, mm, mm. Ungetamani waishie hatua gani?
makundi.
Makundi kwa kiwango hiki cha Simba, eh? Yupo Mpanzu ndani, yuko Ahoua, yuko Kibdi Mtumbadi.
Yani ukisema Mpanzu ni bora Mpanzu.
Mm. Unatetemeka.
Mpanzu ana kitu, sio lile mcheza mieleka yule alikopo naye yule.
Nani?
Yule acha.
Nani? Kibu Ateba.
Ateba, wewe usizunguke Ateba mcheza mieleka huyo. Mtu penati 6 kashinda penati 5. Huyo mchezaji huyo.
Sawa. Wewe kama shabiki wa Young Africans, niambie mchezaji gani wa Simba Sports Club anayekufurahisha au unayemhofia ikitokea mmekutana dabi?
Mohamed Hussein peke yake.
Mohamed Hussein peke yake.
Kwanza anampenda. Yaani Mohamed Hussein nampenda yani kupitiliza yani. Japo mimi mshabiki wa Yanga lakini Mohamed Hussein nampenda yani. Sio kumpenda kwa maana yani nampenda kutoka moyoni.
Umuogopi toka moyoni. Hamna mchezaji yote unayemhofia ikitokea mmekutana dabi?
Hakuna zaidi ya Mohamed Hussein.
What if akakufunga Mpanzu, akakufunga Ahoua, akakufunga Mukwala, akakufunga Ateba? Na wote uwahofii?
Kama Ateba libaki na kipa na akashindwa, hamna mchezaji anaweza kuifunga Yanga.
Hata Kibdi ashawakanda goli 2.
Bahati mbaya ilitokea tu.
Ilitokea, lakini sio ubora wake.
Mchezaji anamaliza msimu na goli moja. Kweli? Yaani msimu na goli moja mchezaji huyo? Hapo hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna mchezaji pale. Na sisi hatuwezi kufungwa na Simba.
Na mwezi kufungwa na Simba.
Na sisi tufungwe na Utopolo.
Sawa, tukisalia kwenye mashindano haya ya shirikisho barani Afrika, Simba wameingia fainali ambapo na nyinyi mlishawahi kuingia katika hatua hii ya fainali. Hii inakupa taswira gani na hii inamaanisha nini kwako?
Kengele. Lakini tuseme hapo si nikwambiaje hapo.
Unakosa la kusema maana hukutamani Simba afike hapa.
Unajua usiweke kitu cha kujificha, ni kitu moyoni yani unapotoa kile kitu. Ukweli sikutamani Simba kufika, ila kwa sababu tayari wameshafika, acha tumshukuru tu kwa sababu wameshafika na kaingia hatua hiyo. Kikubwa tuwaombee tu, lakini najua kuwaombea kwangu sio kuwaombea labda wachukue kombe. Yaani kuombea hata wapate sare mchezo mmoja, shughuli imeisha.
Yeah. Shughuli iishe. Unapodhani Simba hatochukua kombe?
Kombe hiyo kitu kingine iko. Achukue kombe Simba kwa wachezaji gani?
Au atarudi na medali kama nini?
Wewe una mchezaji mbeba mieleka, uchukue mcheza mieleka aje pale achukue kombe? We, huo uongo.
Kizungumzie kikosi cha RS Berkane ambacho kitakutana na Simba finali.
Iko Haiko kikosi hatari, kikosi wewe kama kikosi mechi mbili kashinda goli 8 tu. Kwa masiala nini? Mechi mbili goli 8.
Lakini kumbuka Lupaso ni machinjio yale. Kila anayekuja anakufa kwa mnyama.
Asebe twende hapo Lupaso hakuna, utapelekwa Zanzibar maana pale sio wanavunja vunja viti. Na juzi wamechimba chimba matope mtindo mmoja, utaikaje tena hapo?
Simba ugenini anaweza kafungwa, lakini akifika nyumbani shughuli huwa inabadilika.
Sio kwa hao walokutana nao.
Sio kwa RS Berkane.
Yaani hapa labda ingekuwa shughuli ndio imefika mwisho, sio Simba.
Kwa hiyo shughuli yao itaisha. Unataka kusema kwamba RS Berkane atachukua kombe ardhi hii ya Tanzania
Tena kwa magoli mengi.
kwa magoli mengi?
Tupo
Unakijua vizuri lakini kikosi cha Simba cha sasa, unajua ubora wake.
kwa kikosi kile cha Mpanzu.
Champazi.
Juzi kacheza nini hapo? Au juzi jana kacheza kitu gani?
Jana ilikuwa.
Sio umebebwa tu pale dakika za mwisho, si penalti mbili zio wamenyimwa watu.
Wamenyimwa.
Simba mna kitu.
Lakini kuna tukio la penalty ambalo linazungumziwa kwamba Simba walinyimwa. Ilikuwa ni penalty halali wewe unavyoona au si halali?
We mtu anakimbia hadi mwisho wa uwanja sikajivunja mwenyewe we.
Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hiki ni kibao kinachoelekeza kata ya Nzuguni kuzungumza na mashabiki wa soka. Mimi ni Gladness Anderson, endelea kutufuatilia kutoka jiji hili la Dodoma. Asante.